Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tuna sababu 7 kwa nini mahusiano fulani yameondoka kwenye maisha yako. Sababu 7 kwa nini mahusiano fulani yameondoka au Mungu ameyatoa kwenye maisha yako. Inawezekana yalikuwa ni mahusiano ya kimapenzi, yalikuwa ni mahusiano yako ya kawaida, ya kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma au popote pale. Kwa nini mahusiano uliyokuwa nayo yamevunjika, yameondoka na yameteketea? Sababu ya kwanza, inawezekana Mungu anakupeleka level nyingine. Kwa hiyo hao watu huwezi ukaenda nao. Kwa hiyo kama hauwezi ukaenda nao, kwa hiyo Mungu atawaondoa ili aje akupe watu wengine. Ina maana unapopanda madaraja kwenye maisha, Mungu anatengeneza watu wapya. Ndio maana ulipokuwa primary ulikuwa na watu hao, ulipoingia sekondari watu wakabadilika, ulioingia chuo watu wakabadilika, na sasa hivi kwenye maisha watu. Kwa hiyo kila sehemu ina watu wao. Ndio maana lazima ujue kwamba kuna mahusiano fulani yanapoondoka, usianze kuyang'ang'ania, kuyalilia, kuyapigania. As long as wewe hujawa ni chanzo cha mateso, chanzo cha utengano. Kuna watu watalazimika waondoke hata kwa kufanyia vitu fulani fulani. Kuna mambo yataendelea mpaka mahusiano fulani yaondoke. Kwa hiyo jua kuna level ukipandishwa, Mungu ataleta watu sahihi wengine wapya kwenye maisha yako. Lakini kitu cha pili au sababu ya pili kwa nini mahusiano yako yamepotea, yameondoka au yamevunjika, ni kwa sababu kwamba hukutakiwa kuwa na watu hao tangu mwanzo kabisa. Kuna wakati kwenye maisha yetu huwa tunajikuta tuna mahusiano na watu, lakini yale mahusiano Mungu hataki tuwe nayo. Kwa hiyo kwa sababu hataki tuwe nayo, sisi tunapolazimisha, ina maana tunajikuta ni rahisi sana kupotea, ni rahisi sana kuumia, ni rahisi sana kukosa mwelekeo, ni rahisi sana kukosa furaha, kwa sababu tumeenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Chunguza yule mtu uliye naye, je, tangu mwanzo ni mtu sahihi? Anakutendea mema, anawaza mema juu yako, au ni mtu ambaye anakuvurugia tangu awali? Kuna watu wapo kwenye mahusiano ya mapenzi, tangu ampate mpenzi huyo au mchumba huyo, yeye ni kuteseka, kuumia, kuteseka, lakini bado ameng'ang'ania. Maisha hapa duniani, unapojua kwamba mahusiano fulani tangu mwanzo unayaanzisha Mungu hakuwa akiyasapoti, basi jua hata ulazimishe vipi hayatofika popote. Hata kama ulitaka ndoa, ndoa haitotokea. Kama ulitaka kufanya biashara, basi kuna mambo yatavunjika mpaka yasifike popote. Lakini kitu cha tatu, unashangaa Mungu atamruhusu huyo mtu akuumize au akusaliti na usipate nguvu yoyote kwenye yale mahusiano. Ulishawahi kuona upo kwenye mahusiano labda ni ya uchumba, lakini yule mtu uliye naye anakutesa? Jichunguze, ni mambo gani yanaendelea kwenye maisha yako, mahusiano yako. Je, watu ulionao wanakutesa? Ukiona una mahusiano na watu ambao wanakuendesha kama gari bovu, wanakutesa, jua hayo mahusiano Mungu hayataki. Lazima ukae utafakari, uangalie, je, haya mahusiano ya watu ni kwenye ndoa, ni kwenye biashara, ni kwenye huduma au ni kwenye kitu fulani? Lakini kama ni mahusiano ya ndoa, ina maana lazima uwe tayari kuvumilia. Lakini kama ni kabla ya ndoa, ndugu yangu, chukua hatua mapema, kwa sababu kuna watu tuko nao lakini kumbe wanatutesa, wanatuumiza, wanatunyanyasa, hatujawahi kuwa na furaha na amani. Ukiona hayo mahusiano, rafiki yangu, acha yaende. Kitu cha nne, Mungu unashangaa kwamba atafanya hayo mahusiano yaende. Utashangaa kuna yale mahusiano yatatengenezwa ili yule mtu awe mbali na wewe. Ulishawahi kuona kuna watu walikuwa karibu na wewe, leo wako mbali? Ulishawahi kuona kwenye maisha yako hapa duniani ulikuwa na mtu fulani ni rafiki, au ni mtu fulani ni mpenzi, ameanzisha mahusiano, au ni ndugu zako wa karibu ambao uliwaamini, ulihisi kama ni watu sahihi, lakini ghafla wanaanza kwenda mbali na wewe. Ukiona hivyo, ndugu yangu, anza kuwa makini. Lakini kitu cha tano, unashangaa Mungu jua ana kitu cha thamani kikubwa Unapoona mahusiano yanaanza kuvunjika, kuharibika, jua Mungu ameshatengeneza njia ya kitu kikubwa zaidi. Kumbuka maandiko yanasema kwamba tupatapo majaribu sio kwamba tunakuja kuangamia, bali tunapopata jaribu ni kwamba Mungu anakuwa ameshatuandalia mambo makubwa, kwa anataka tukishinda lile jaribu ili tuweze kufanikiwa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi 23 anakwambia ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti usiogope, kwa sababu Mungu ameandaa meza mbele ya watesi wako na amekupaka mafuta na kikombe chako kinafurika. Lakini kitu cha sita na cha mwisho, unashangaa ulikuwa na utoto utoto, wewe ukawa ni chanzo cha tatizo. Si kila mahusiano tunayoyaona kwenye maisha kwamba labda ni wao wengine wamesababisha, ila ni sisi. Kuna vitabia tabia fulani na vimaneno maneno fulani, kuna matendo matendo fulani tuliyasema, tuliyachukulia hatua na tuliyafanya yakasababisha. Muda mwingine tunaweza tuhisi kama sisi ndo tumekosea, lakini inawezekana ulikuwa ni mpango wa Mungu ili kile kitu kivurugike ili mapenzi ya Mungu yatimie. Unajua maisha ya wanadamu wengi hapa duniani huwa tunapambana tutimize mapenzi yetu, tunapambana sisi tupate kitu tunachokihitaji, tunapambana ili sisi tujiridhishe mwili yetu. Lakini kumbe kuna vitu hapa duniani tunapambana turidhishe miili yetu, lakini roho zetu zitakuwa kwenye uhitaji. Kwa hiyo muda mwingine Mungu anaweza aondoe vitu vya kimwili na mahusiano ya kimwili ili roho zetu ziwe karibu na Mungu. Ningeomba unapoanza kupitia changamoto, unapoanza kupitia vikwazo, unapoanza kuona mahusiano hayaeleweki, baada ya kupambana kumvuta shati yule mtu, kumvuta sketi yule mtu, au kumvuta kikoi yule mtu ili akusogelee na kuwa karibu na wewe na kupambana na kuwekeza kupitiliza, pambana zaidi kuwa karibu na Mungu kuliko yule mtu, na Mungu yeye mwenyewe ataamua kama ni mtu sahihi atabaki, na kama si sahihi atamuondoa, na Mungu atakupa mtu aliye sahihi kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johaness John. Maombi yangu kwa Mungu, Mungu akutengenezee njia pale pasipokuwa na njia. Ndio maana ukisoma Yeremia 33:3 anakuambia niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Naitwa Apostle, I love you so much. Jesus loves you. Holy Spirit loves you so much. Mungu wa mbinguni Baba yetu anakupenda, ndio maana alitoa mwanawe wa pekee ili wewe ukombolewe dhambi zako. Leo nataka tuma maombi 12, lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu vya kiroho na ndoto, lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu vya mahusiano na vitabu vya utajiri na mafanikio. Watu ambao wanachukua ushauri kwetu na vitabu vyetu, rafiki yangu, mimi najua 100% wanapata matokeo. Wengi wameshuhudia, wengi nawaona, wengi wamebadilika. Na wewe leo ukichukua hatua, mimi nakupa uhakika haya nayoyafundisha na zaidi yake yote yameandikwa kwenye vitabu, na Mungu atakusaidia, atakufungua, utaona miujiza, ishara na maajabu, na mambo makubwa yataanza kutokea kwenye maisha yako. Maisha yako hapa duniani, usikubali kuteteleshwa na mtu yeyote wala kitu chochote. Una kila unachokihitaji hapa duniani. Roho Mtakatifu yuko ndani yako, usiogope jambo lolote hapa duniani. Asante sana, be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.